Asante sana bro, asante sana bwana. Ni muda mrefu sana ndugu yangu hatujaonana.
Tisha.
Muda mrefu sana. Wewe kidogo ndugu yangu umejipata bwana.
Amna kujipata nini? Ni hivyo hivyo tunapambana. Maisha popote. Unajua unapopata fursa itumie. Kwa hiyo ina maana usipagawike wala usifadhaike sana ukasema labda mimi nimekuzidi. Kipato ni kile kile tu. Jinsi tu ya kuandaa malengo, mikakati. Sema kijana wangu umebadilika. Unajua wewe ni Mpemba kabisa. Ah, aisee hatari. Yaani mpaka ningekaa tu mwaka ningekusahau. Umebadilika sana.
Wewe acha tu ndugu yangu. Jua linapiga sana. Unajua bwana, huku kwetu Tanzania jua linachoma sana. Na imehangaikwa huku na huku huku na huku da. Linatuchoma sana ndugu yangu.
Kikubwa ni kupambana, lakini pia katika maisha sisi wenyewe usituone mpaka kufikia hapo tunaasu sana. Yaani tushapambana sana. Ila kikubwa unatakiwa ujue nini unafanya na kikubwa na malengo, ujue bwana mimi natakiwa nifanye nini. Kwani mpaka sasa unaendesha biashara gani ndugu yangu? Kwa sababu ni kitambo tujaonana.
Bwana ndugu yangu, mimi biashara zangu ni biashara ndogo ndogo tu ambazo najihusisha nazo. Kama pale unaona sasa hivi nina kigenge changu kile, unaona bwana, nauzauza biashara nyingine, nikipigiwa simu kuna hiki naenda nafanya. Yaani kiufupi ndugu yangu sichagui kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Kama unavyojua maisha yetu bwana, kuna makodi kulipa, kuna nyumbani kuumwa wazazi, umeona bwana.
Sema maisha ni kupambana, sio hatua mbaya, kwa sababu maisha siku hizi ni chochote kuingiza tonge mdomoni. Ila bwana mimi ndugu yangu mimi na plan ambayo imenifanya mpaka nikaja hapa Tanzania. Na pia katika hii plan mtu ambaye pia nilikuwa nakufia katika kichwa changu ni wewe.
Ha? Mimi?
Usishtuke bobu, usishtuke. Unajua ni mwenzangu, tumetoka mbali, yani tukiachilia mbali yani kwamba tunalingana age, lakini wewe ni mwenzangu sana. Kwa hiyo unapopata fursa uwainue waliokuwepo chini na wao mwe pamoja. Kikubwa uaminifu. Bwana mimi nataka nifungue yadi ya magari.
Wow. Basi, hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Subiri. Lakini katika kufungua huko watu ambao nimewatarget katika kichwa changu ni watu hao wawili tu. Wa kwanza brother, wa pili wewe, mtu wangu wa karibu sana. Kwa sababu naona mji umebadilika. Yaani huwezi amini wakati nakuja hapo nusu nipotee. Yaani bodaboda ndo kaniongoza mpaka getini hapo nje.
Sasa mimi bwana ndugu yangu niseme nashukuru sana kwa kuniwazia, kwa sababu ni miongoni mwa watu wachache ambao mtu anaweza akawa na jambo lake akaona nimshike mkono na huyu, umeona bwana, ili aweze kufanikiwa. Mimi nashukuru sana kwa hilo, kwa kunikumbuka, na nitafurahi sana na nitashukuru ukinisaidia kwa sababu bado najitafuta.
Wote tunajitafuta. Yaani sio kama mimi mwenyewe nafanya hivi nina hela, hapana. Mimi mwenyewe sina hela. Ni hivyo hivyo tunagangana cha lakini tuachane na hayo. Kuna kitu jambo moja nataka unisaidie. Unajua jana hapa kuna binti moja kaja hapa kugonga mlango. Kaniambia anaitwa Tifa, sijui Tifa, sijui mzuri mzuri, yani vile vitu vyangu kabisa hivi alimuulizia brother. Bwana peace mimi nimeielewa. Yaani Tanzania na watoto wazuri. Yaani hivyo muona Mungu kadunda pa. Kama nipigwa bomu la machozi kijana wangu ni hatari, alafu unajua hivi ni vitu vyangu kabisa yani.
Yaani ndugu yangu vitu hivyo hujaacha tu.
Baba naachaje? Yaani hilo ndio ugonjwa wangu. Si unajua mwenzako sina kilevi, sivuti, sinywi. Kwa hiyo maana mimi nikiona mambo ile kili nafanya kabisa.
Ah, sawa, lakini sasa huyo mwanamke ambaye wewe unayemsema ni mwanamke wa kaka yako.
Yule mwanamke yule.
Labda nikufafanue kiufupi. Ana mahusiano na kaka yako muda mrefu sasa. Na yule mwanamke anamuendesha sana kaka yako. Kwa sababu yule mwanamke anapenda sana pesa. Yaani usipompa pesa ni mgonjwa. Kwa muda mwingi sana kaka yako anakuwaga ni mtu wa mawazo, mtu ambaye yani sometimes anakuwa haelewi yani.
Sasa utamtakaje vipi mtu akakaa hapo ambaye ni shemeji yako?
Sikia nikwambie kijana wangu, siku zote cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Sijui umenielewa? Hapa mjini. Alafu kuhusu swala la pesa, wewe mwenyewe unaelewa. Za magorofa za nini hizo? Ah, tusizungumzie, lakini ndogo ndogo za mboga mboga haiwezi kutusumbua. Alafu pia mimi vile ndo vitu vyangu. Mimi nataka msaada kitu hichi kimoja. Mimi nataka nimpate yule binti. Alafu nikishampata wewe mwenyewe utafurahi. Wewe nifosie mazingira tu akae kwenye mstari. Kwa sababu yani mwanangu hawezi amini, nimekaa hapa nimemfikiria. Mtoto kanyooka. Asante Tanzania imebarikiwa. Oya baba. Ah, kiamu mimi pale hata mbuzi natoa.
Basi sawa. Mimi labda tunisemaje, haina shida. Wewe mimi nitakufosia. Kielewa nitafosa ile namba yake, nitakuletea ndugu yangu.
Sina kwamba ufanye hivyo, lakini pia kabla hujaondoka bwana nikushukuru. Unajua yani kunitikia wito wangu da sikutegemea kwa sababu ni muda mrefu hatujaonana. Ah, isa tujaonana sana ndugu yangu.
Wewe ni mtu mzito bwana.
Tu mzito wapi? Maisha ndio haya haya.
Mtu umepanda hadi ndege.
Sema wewe unapenda kukaa Tanzania ndio kinachokufelisha. Ah, ndugu yangu mbona kama tunatishana vipi?
Niambie.
Mbona sikuelewi elewi, uko kimya humu ndani yani?
Hamna, kawaida tu. Si unajua mawazo, majukumu,
Yaani mawazo ndio umeacha maji yanamwagika kule bafuni mawazo. Hebu niambie unasumbua na kitu gani? Unajua sisi tumebaki watu wawili tu. Kwa maana shida zako lazima uniambie mimi. Shida zangu mimi lazima nikwambie wewe. Kwa maana niambie una shida gani?
mapenzi.
Yale unayakataa.
Kuna mwanamke na nilimpenda na nampenda, ila sijui imekuwaje amefanya maamuzi magumu sana, alafu kipindi ambacho nimeshazama katika penzi. Kwa hiyo
Sababu nini? Yaani unapoongea na unanipa mimi wakati mgumu unapoishaisha kwa mafumbo mafumbo, sababu nifunguka.
pesa.
Kwa nataka pesa kwako.
So kama unaweza kunisaidia, unaweza kusaidia.
Hivi kumbe bro kuna muda unaongea vitu nasi. Yaani mimi nitoe hela yangu nikupe ukampe mwanamke. Hivi kitu kinakuingia akilini kabisa hicho? Wakati wewe ulikuwa namba moja kuniambia mimi kwamba oh, concentrate na job, concentrate na kazi, achana na wanawake. Wewe leo mimi sasa nikwambie kitu kimoja. Mimi sikutoa hela yangu ukampe mwanamke. Ungeniambia brother mdogo wangu nina shida na hela, nikaendeshe mtaji fulani ningekupa.
Sawa, unanisaidia au unisaidie?
Mimi sikusaidii. Alafu cha mwisho, tafuta kazi, fanya hela. Yaani tafuta kazi utafute hela. Sawa? Hawa wanawake hapa tutasha kuita mashemeji. Mimi nimekuja hapo na ngoja niambie kitu cha maana, unaniambia maswala mimi. Wewe unaongea vitu empty kabisa. Yaani nikupe hela ukampe mwanamke. Vipi?
Yaani sasa kama nilivyokuambia, umeona bwana, kama nilivyokuelezea, yule jamaa ana hela.
Do.
Si umenipata eh? Yaani yule jamaa ana hela chafu. Tena usifanye masiala. Alafu yule kumbuka hakai huko. Yule ni mzee wa masafa marefu. Anapanda ndege yule. Kila kukicha anapanda ndege. Utasikia leo uko South Africa, utasikia kesho uko Marekani, mara uko Kenya, mara uko Brazil. Yule jamaa ana biashara zake.
Do.
Mfanyaji biashara mkubwa.
Yaani tatizo langu mimi naogopa. Kido akija akijua na yule ndugu yake
Wewe sasa sikiliza nikwambie. Maamuzi ya kwako mwenyewe, kusuka au kunyoa. Wewe Kido anakugaga shilingi ngapi?
hata anipia.
Ana kazi gani yule Kido? Hana kazi kwa sababu yeye mwenyewe pale umeona pale alipokaa, yeye kaekwa tu, haelewi chochote. Yaani kama zumbukuku hajielewi. Umeona yule Kido vihela vyake sijui vya nini vya vocha, sometimes hela anatafuta yeye kidogo kidogo. Yule anapewa na mdogo wake. Na yule ana kazi gani?
Tuseme yule ana kazi ya kufanya. Kaoza yule. Yaani hana kazi yote, anazurulaga tu mtaani.
Hana kazi yule. Sasa wewe sikiliza, wewe cha kufanya mkubalie huyu jamaa. Kwa sababu mimi kaniambiaje, yeye yupo tayari kwa kila kitu. Kwa sababu yule jamaa kaniambia anakuhitaji, anakupenda, sijui anataka Aishi na wewe, akakupangia nyumba sijui wapi, sijui Marekani. Umeona bwana, uondoke naye.
Uko Marekani si ndo anapandaga ndege?
Panda ndege, yule mwenzako anapanda ndege kama daladala. Ushawahi kupanda ndege tangia uzaliwe?
Hapana, sijawahi.
Sasa usiwe kama lapa, unatakiwa upande ndege.
Kwa nitaenjoy nakwambia, nitakuwa na maisha mazuri. Yaani da. Yaani nikirudi huku watu wanashangaa. Du.
Sasa sikiliza. Dili linakugaia. Wewe ukishirikiana naye, ushikanishe, usikilizie, usijifanye ile kila kitu unajua sana, atakuwa na umekubuu. Sasa kama kisichana kidogo.
Ah ah. Si ndio pale nikienda najifanya mpole, si ndio? Najifanya kishua.
Sio mwanangu ndo nakugea dili alafu mwenyewe unaniacha hivi hivi nikumbuke.
Amna, siwezi kufanyia hivyo, usijali kwa hilo, sawa?
Basi sawa, haina noma.
Okay, poa. Wewe usijali, mchezo mimi nitaumaliza.
Ah. Farida huyo anaenda kupanda ndege mwe. We ndege mwe. Ai.
Kama ndio hivyo mpenzi wangu nilivyokuambia.
Aha.
Yaani hapa, si unajua hapo kati kuna shughuli mtaa kati hapo.
Eh.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo, yaani kuna sare ya kijola, hiyo ndo fagia uwanja wenyewe wanaita ile tarumbeta ile, si unalijua?
Mm.
Yaani ile pale sare ile 20,000.
Aha.
Kuna ya usiku wa zawadi mama.
Eh.
Hiyo siku zawadi kitambaa mita moja tu 15,000.
Eh.
Na kuna ya siku ya pili, yani ndo tunamchukua bi harusi sasa tunamkabidhi kwa mumewe. Hiyo ndo kitambaa chake kile kizuri ambacho mita moja shilingi 50,000, maana laki na nusu mita hizi tatu.
Eh.
Na hapo bado mtunzo, si unajua mimi mambo yangu ambayo nikikaa pale tajiri anaingia, sina baya.
Eh. Eh.
Yaani hapo bado. Na kuna iki cha siku ya pili ambacho kijola vile vijola na yani vijola vya Mombasa vile.
Eh.
Iko kijola cha Mombasa hicho, kijola kimoja kinauzwa 30,000.
Eh.
Kwa hiyo mimi nastahili nivae mama. Mbona kama unalia?
Hamna. Ninafurahi tu jinsi unavyozungumza.
Sasa usile kisambu basi. Sasa sikia nikwambie.
Eh.
Na kuna nanili, sinaona kucha zangu hizi hapa sijabandika kucha, sinaona na huku chini.
Mm.
Yaani nastahili niende kwa Edo pale.
Mm.
Akanifanyie mambo ya kunibandika kucha, mtoto wa kike ning'ae. Basi ndio hivyo mpenzi wangu.
Ah.
Kwa hiyo yani kama 300,000 hivi.
Aha.
Ehe.
Yaani ni hivi. Unajua katika mambo kama haya swala la wewe kukugharamikia mimi sina shida. Ni wajibu wangu. Si ushanielewa? Kwa sababu mtoto kijaga geto unanipa mambo mazuri sijawahi kupata. Na kibaya zaidi unafanyaga kitu ambacho unashindwa kukielewa. Pale gude unaiacha reli, unaiacha mwanzo nani mwanzo nani lumo mwanzo pale, unaenda unaenda unaenda.
Mpaka Machimbo stand.
Tulia, tulia. Unashusha.
Yes.
Unapandisha, tulia, unapandisha mnarani. Unaniona? TANESCO pale unakuja kuingia Buza kwa Mpalange.
Yaani ndio maana mimi na wewe hatuachani.
Yaani katika sekta kama hiyo ya Buza, nauza aka kashamba kangu aka.
Wewe usiniambie.
Nakauza. Nauza kwa sababu ya Buza tu. Eh.
Itakuwa vizuri. Yaani wewe uze, mradi unigaramie mimi nikaonyeshe maajabu. Si unajua?
Mm.
Si unajua sasa hivi mtu akiingia pale kati, wapi tajiri Tifa? Yaani niko live, niko moto.
Yaani upo pambe.
Wenyewe tunaita pambe yetu.
Aha, sasa mama ya mama, mimi nimekuelewa. Aka kakiwanja kangu hapa nakauza.
Mpaka kule hivi.
Mpaka kule. Juzi nimemuuzia mtu eneo pale.
Lile pale pale.
Nimemuuzia mtu eneo pale. Nikamdhulumu, kaja kuangalia kakuta maji yanapita. Akaanza kulialia, mimi nikatoka nduki.
Hujakamatwa?
Nikamatwa na nani? Nimeonga pale wajumbe wale namna gani namna gani, mambo yakaisha.
Bwana tuache maneno yote. Kwa hiyo mimi hiyo hela naipata lini? Maanake kama yani yote kwa yote kama 400,000.
Lakini nne, si ndio nimesemaje? Nampigia dalali lapa. Dalali mkubwa sana Afrika Mashariki.
Huyo Laizo huyo?
Kauza paka kituo cha polisi yule bwana.
Ah!
Alidalalia kituo cha polisi cha Mwenke kakiuza.
Ndio niliona kapostiwa.
Kaposti tunauza kituo cha polisi.
Ndio.
Kazi ya Laizo lapa. Hana mwili mkubwa sana lakini
Ana baya. Ana kabaya huyo.
Yaani huyo anadalalia mpaka vitu ambavyo vya ajabu ajabu.
Asija kanidalalia mimi taratibu taratibu.
Wewe shemeji yake hawezi kukuda. Sasa acha mimi nimpigie.
Naogopa. Piga hata umu salio lipo la kutosha.
Lipo Yule lapa bwana ni dalali mkubwa sana.
Ndio.
Mm.
Lapa. Sasa mimi hapa bwana na kaeneo kangu hapa bwana na kauza 750,000. Nataka nimwonge hapa kadem kangu akana shughuli hapa, mambo kibao. Ah, mimi hata nikipata tu namonga 500,000 nikibaki na 200,000 sina hasara mimi. Unakuja kukiona eh? Ah, usishangae bwana, ananipa vitu vibaya vibaya na vizuri vizuri pia. Hususan pale kwa mama Kibonge pale ananiua kabisa. Basi baadaye njoo ulione ndugu yangu. Haya.
Baby unanipenda kweli. Yaani mpaka nasikia raha. Yaani naona hapa sipo bichi hakika nipo bichi kweli. Afu kanzu yako nzuri.
Utapeli tu. Au nitapeli kweli?
Sikutapeli bwana. Yaani ninavyokupenda wewe.
Aha. Basi sawa.
Na lile shamba la Chanika nalo si utaliuza pia.
Yote yote.
Yaani sasa hilo nikimcheza mwanangu.
Aha. Sasa usinifilisi sana, naomba twende tukamfuate dalali, alafu nitakuja naye mimi.
Subiri nikuinue.
Ah, sasa tangulia wewe nione nyuma.
Sasa subiri nikuinue.
Mimi nikionaga mambo ya nyuma nyuma mimi ndo napaga hapa. Mimi.
Jamani. Ah, bwana inuka bwana, mimi siwezi kukuta.
Haya. Mimi mwenzenu.
Unaogopa nini?
Amna, sijui kwa sababu siku ya kwanza alafu sijazoea, unajua staili ile, unajua.
Sema unajua nini? Kwanza mimi nimefurahi sana kuitikia wito wangu. Kwanza sikutegemea kabisa kama ungefika. Yaani kama alivyokuambia Trisha, mimi nataka kubadilishia maisha yako. Wewe unanionaje?
Uko vizuri.
Mtoto mzuri kama atakuwa tu kama sisi ma PDG nini, mtoto umeumbika, mzuri unalipa. Acha na lugha lugha atakupotezea muda mama.
Basi usijali kwa hiyo. Nimekubali.
Kweli. Sasa mimi nataka ni kitu hichi kimoja. Mimi nataka tuondoke wote.
Wapi?
Na kutoa Tanzania, mimi sio mkazi wa hapa, mimi nimekuja kuinvest na kuondoka.
Kote kwa tajiri na maisha mazuri?
Yaani hiyo rangi yako jinsi ulivyo, yaani ni mtoto wa kutembelea Range, Rolls Royce.
Siamini.
Ni mzuri bana. Yaani ni kweli kwanza nimefurahi.
Oaje. Ama kunisaliti au sio? Farida. Unaniua huku unajiona, si ndio? Sawa. Wewe si ndio uko unamkandia huyo mwanamke na kusema ni mbaya, hanifai, hana muonekano na nini? Huna cha kujitetea, huna cha kujitetea. Wewe tayari ushakuwa mkosefu. Farida, jua sina pesa, ndio maana umeamua kunisaliti na kuona mdogo wangu. Isitoshe umeamua kutuchanganya kabisa. Inamaanisha kwamba mwanamke wewe ni katili, unaweza kufanya lolote baina yetu mimi na mdogo wangu. Okay, sawa. Na hii inamaanisha kwamba wanaume tutafuteni pesa.
Sasa
Tutaonana baadaye kama. Mimi naondoka, acha niende.